Clatous Chama. Oh, la haula wala quwwata. Chama, Chama!
Chama ni mmoja kati ya wachezaji bora ambao tumewahi kuwashuhudia kwenye kizazi cha hivi karibuni kwenye ardhi ya Tanzania. No doubt, hakuna mtu ambaye anashaka na uwezo wa Clatous Chota Chama. Ukiangalia performance yake siku ya leo ilikuwa ni superb performance kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu kacheza dakika zote. Ni kutokana na imani ambayo Benchika amekuwa nayo kutoka kwake, na hii inakupa majibu kwamba kamati ya I mean, benchi la ufundi wamesema na uhitaji na Chama kwenye minajili ya kiufundi imedhihirishwa sasa. Kile ambacho ameenda kukitoa siku ya leo kimedhihirisha kwamba kweli alikuwa anahitajika kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia Simba ya michezo kadhaa nyuma bila Chama, ni Simba ambaye alikuwa inaonekana kama ni karatasi lililochanika chanika. Kwenye hilo karatasi lililochanika chanika, ili liweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida, basi linahitaji gundi. Sasa hiyo gundi kwa upande wa Simba ndio Chama. Chama akarejea kama gundi, tunasema group player, mchezaji gundi ambaye kazi yake ni kuunganisha sehemu ambazo zimekuwa na click, zimekuwa na tunasema zimekuwa na mchaniko ama hakuna muunganiko. Sasa alichokifanya Chama sasa hivi ni kuleta muunganiko kwenye timu, kwa maana kwenye siku ya leo, ukiangalia siku ya leo amecheza kwenye phase zote ambazo unazijua kwenye mpira wa miguu ambazo zinahitajika. Phase ya kwanza ni kufanya pressing, high line pressing alifanya hivyo kuna muda. Phase ya pili ni timu ambapo inakuwa na mpira kuhakikisha kwamba control ama hali ya umiliki wa mpira inabaki kwenye timu. Amefanya hicho kitu, akiwa na mpira si rahisi sana kuupoteza, anapiga pasi hatari sana. Phase nyingine ni wakati timu inatoa kunyang'anywa mpira, tunasema kwenye negative transition. Nini ambacho Chama amekifanya? Amefanya ile ball recovery kwa asilimia kubwa, kwa maana kwenda kurecycle ule mpira ambao umepotezwa. Kwa umeona phase yake imekuwa kubwa. Kuna nyakati kwa naona na drop kwenda kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kwenda kuchukua mipira, maana yake ni kwamba alikuwa pia anahusika kwenye defending art. Kwa unaona kabisa kwamba sanaa ya Chama leo imeweza kuwork, ameweza kufanya kazi kwenye phase zote, kwenye positive transition, negative transition, timu ikiwa na mpira, timu ikiwa haina mpira. Kwa amekupa kitu kikubwa sana ambacho Simba Sports Club walikuwa wanakikosa kwa siku ya leo. Amehusika kwenye magoli mawili ambayo yamepatikana. Unaona sasa umuhimu wa Chama kwenye kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo. Simba imekuwa ikishinda magoli machache, lakini baada ya urejeo wa Chama siku ya leo amecontribute kwenye magoli mawili, nusu ya magoli ambayo yamepatikana siku ya leo. Kwa hiyo unaendelea kuona kwamba Chama ameendelea kuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Staili yake ya uchezaji, anaenjoy mpira, kwa maana akiwa na mpira anaweza kufanya skills, kuwafanya watu wa enjoy kuona ubora wa Clatous Chota Chama. Lakini nyuma ya Chama, nyuma kile ambacho tumekiona kwa asilimia kubwa, kuna mchango wa Benchika ambaye aliweza kudemand ama aliweza kuonyesha kwamba bado na uhitaji wa Chama. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa nayo, kwa maana changamoto kati yake na timu, alionekana kuwa ni mchezaji mwenye utovu wa nidhamu. Bahati mbaya ni kwamba timu haikuweza kutoa ni kitu gani ambacho Chama alikifanya kilichoweza kumfanya aonekana kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana utovu wa nidhamu. Hiyo ni siri ambayo imebaki ndani ya club. Hatujui ni majivuni ni nini, kwa huwezi kuizungumzia ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya Chama aweze kusimamishwa, kwa maana kwa minajili ya utovu wa nidhamu. Lakini kitendo cha Simba kumrejesha, maana yake wamejua uhitaji wa Chama kwenye minajili ya kiufundi, mahitajio ya kiufundi, kwa maana on pitch uhitaji wake umeonekana na ameweza kuprove hilo swala. Lakini ukiangalia amebakiza miezi 5 kwenye mkataba wake, ni muda mchache sana ambao umebakia kwenye mkataba wake, na of course nadhani pia anapalia ni kama mwanasiasa ambaye anajua ni wakati wa uchaguzi umekaribia. Anachokifanya mwanasiasa ni kukaa karibu kwenye jimbo lake, ni kukaa karibu na watu wake, kwa maana wale ambao watamfanya aweze kurejea kwenye kiti chake. Hiki ni kitu ambacho Chama ameweza kukifanya siku ya leo. Anajua amebakia muda mchache sana kwenye mkataba wake ili aweze kupata nguvu ya kuzungumza, nguvu ya kuwafanya wale ambao watampa muda mzuri kwenye mkataba wake, kwa maana ya kumpa maslahi mazuri kwenye mkataba wake, waweze kudemand kizuri, naye atakuwa na nguvu, kwa maana mamlaka ya kusema kwamba nahitaji kiasi hiki kwenye mkataba wangu, nahitaji duration hii kwenye mkataba wangu, licha ya umri ambao niko nayo, kwa sababu ya ubora ambao na display, kitu ambacho kinaendelea kumpa nguvu Chama kwenye mpira wa Tanzania. Kwenye football kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa class, wanasema class is permanent, form is temporary. Kwa upande wa Chama, kile anachokifanya ama kile alichokifanya siku ya leo ni daraja lake, yani huo ndio uwezo wake. Lakini kuhusu kwamba kwa sababu ya muda mchache uliobakia kwenye mkataba wake ndio kinachopelekea yeye kuwa na performance kubwa kama hiki. Kuna namna ambavyo unaweza kusema hivyo kwa sababu ya kile ambacho nimesema, Chama ni kama mwanasiasa ambaye anajua huu ndio muda wa uchaguzi unakaribia. Kama muda wa uchaguzi unakaribia, basi ni lazima awe karibu na wapiga kura wake, wale ambao watamfanya aweze kurejea kwenye kiti. Kwa ni rahisi sana kwa Chama kuendelea kuonyesha ubora mkubwa sana kwenye hiki kipindi ambacho mkataba wake unaelekea ukingoni. Manake ni rahisi pia kuwafanya wale ambao watampa ile tunasema room ya kusaini mkataba waweze kuwa na waweze kupata nafasi ngumu ya kuwa wao ndio wenye mamlaka kuliko ambavyo Chama atakuwa na mamlaka ya kusema nini ambacho anakihitaji, kwa sababu kwenye ukanda wetu kwenye miaka hivi karibuni kupata daraja la Chama na uweze kumleta kwenye ardhi ya Tanzania ni ngumu sana na si rahisi sana kumpata. Wameletwa wachezaji wengi sana, lakini kukop ama kufanya kile ambacho anakifanya Chama haijawezekana. Imekuwa ngumu sana kuweza kufanya kile ambacho Chama anakifanya. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba Chama anajua kucheza, ni mpiga ngoma ambaye anajua kucheza biti yoyote ambao utamletea. Ni mwanasiasa ambaye anajua namna ya kuishi na wapiga kura wake.